Ngoja niwaulize swali.
Let me ask you a question.
Wangapi wamewahi kusoma wakakariri alafu wakaingia kwenye mtihani wakakuta kile kitu hawakumbuki chochote?
How many have read and then crammed And then they entered an exam and they find that they do not remember anything? Position?
Umekariri mwanangu.
You crammed.
Kama ni kwenye interview umejiandaa, umevaa vizuri, umejipanga vizuri, kichwani umejaa.
If it's an interview, you prepared well, well.
Nikwambie tu ulikuwa unaificha hofu kichwani.
You were hiding the fear in your mind.
Ulipoingia ukaikutana na hiyo hofu, ile hofu ikakukimbia na material yote yakaondoka.
When you entered, you met the fear and all the materials disappeared.
There are some fears is hiding in people's mind.
Hofu zingine zinafichwa katika ufahamu wa watu
Ili miungu ikuzuie,
so that the gods can stop you.
inaficha hofu kichwani.
They hid fear in your head.
Unaenda huku unasema nimejipanga vizuri sasa hivi
You go saying, I prepared myself well, well.
hii interview lazima nitoboe.
This one, I must make it.
Wanatokea watu ukiwaona tu namna jinsi walivyokaa,
They appear people when you see them like this.
sio kwamba unaanza kuogopa, ile hofu yenyewe inajifunua, inaondoka na maandalizi yote ulionayo, unabaki mwenyewe.
It's not like you're afraid. That fear is revealing itself. It's going with all the preparation that you did. You remain yourself.
Unatoka kwenye kile chumba cha interview huku unasema wakinipa hii kazi kweli Mungu amenitetea.
You come out that room.
Yaani wewe mwenyewe unajua amenitetea Mungu, kwa sababu ulivyoulizwa jina lako ulitaja la babu yako.
If they give me this job, God has defended me. He has defended me. Because when you asked your name, you mentioned of your grandfather.
Hofu iliyofichwa kwenye fikra,
Fear hidden in your mind.
miungu inafanya kazi hiyo.
The gods are the ones doing it.
Na mtu akishapigwa zuio la kiufahamu, si tu uchumi umefungwa, asilimia kubwa ya maisha yake yamefungwa.
If somebody is given a stop order in mind, not only finances are, the greatest percent of his life is tied.
Uoni kupitia fikra zako tena, hakuna wazo jipya linalokuja, una hofu iliyofichwa kichwani.
You don't see through your thoughts again. There is no any new thoughts coming. You have fear in your head.
Ukishaona hizi alama, kuna vita ya kimiungu
When you see these signs, there is battle of God in your gate of mind.
kwenye lango lako la ufahamu, lazima iangushwe.
It must be taken down.
Ndio maana Paulo anasema mkiteka nyara kila fikra, mkiangusha kila wazo na kila elimu ijiinuayo kinyume na elimu ya Mungu.
And when you take captive every thought, you take down every thought and every education that raises against God.
Yaani kuna mahali ambapo shetani akipashika ameshika 99% ya maisha yako, na ni hapo kichwani kwako.
There's a place where Satan takes. He has stayed 99% of your life and is there in your head.
Unajua mtu aliyevurugikiwa ufahamu
Somebody that the mind is confused
ni mtu ambaye ana mashaka yaliyojificha kichwani. Hata yeye mwenyewe kile anachokiamini hajui kama anakiamini.
is somebody that has doubts hidden in the mind. Even what he believes, he does not know if he believes it.
Anaweza kusema anaacha kwenda kanisani
He can say that he stops going to church and he leaves church.
na anaacha kanisa, na mchungaji unaweza kumfuatilia hadi nyumbani.
And the pastor can follow them up to their home.
Yeye mwenyewe yuko aido aido, haelewi kama anajua anapoenda, hajui,
But he is idle. She doesn't understand where she is going.
lakini anaamua kuyasimamia yale anayofikiri anayasimamia.
But he decides to stand for what he thinks.
Miungu imeenda kuvuruga nini?
The gods have gone to destroy the mind.
Ufahamu wake, mashaka, kusitasita katika fikra.
Doubts, hesitations.
Hawa ni watu ambao wanakuwa na mawazo mengi kichwani, lakini hawajui lipi la kuliendea.
People are there that have many, many thoughts, but they don't know what to take.
Vita za miungu kwenye eneo la ufahamu.
The ancestral battles in the area of mind.